Kujali una mawazo mazuri na makubwa kiasi gani, kama hujaanza hakuna faida yote ile. Kuna watu wengi sana ambao kila unapokutana nao wanakuambia nitaanza kesho, nitafanya hiki, nitafanya hiki, ana mipango. Mwingine amejaza madaftari, macounter book ya kutosha, ameandika kwenye laptop yake, ana mafolda ya kutosha kuhusiana na mipango na malengo aliyonayo. Lakini kama hujaanza haina msaada wote ule. Na mara nyingi watu hawaanzi kwa sababu wana sababu nyingi za kukwambia. Mwingine atakwambia bado nasubiri nipate mtaji. Mwingine atakwambia bado naendelea kujinoa. Mwingine atakwambia bado sijapewa fursa. Lakini nataka nikukumbushe kwamba kuna faida kubwa sana kwenye kuanza, bila kujali unaanza kwa udogo wa namna gani. Faida ya kwanza kabisa ni kwamba unavutia watu ambao kama usingekuwa umeanza wasingekuja. Kuna watu ukweli ni kwamba wanasubiri uanze. Wakikuona umeanza inaonyesha kwamba wewe ni mtu serious kwenye kitu unachokifanya. Matokeo yake wataanza kujitokeza kukusaidia, wataanza kujitokeza kukusapoti. Kuna watu hawatakuja kukusapoti kabisa kwenye maisha yako mpaka umeanza. Hata ukiwaambia ukubwa wa maono yako, hata ukiwaambia uzuri wa malengo yako au ubora wa wazo lako la biashara, hawatafanya chochote kile. Kwa hiyo faida ya kuanza mojawapo ni kwamba unapoanza kuchukua hatua ni kama vile unamtangazia kila mtu anayekuzunguka kwamba niko serious na hichi ninachokifanya. Matokeo yake nini? Watu wataanza kukuunga mkono. Siku zote kumbuka, hakuna mtu atakayekuja kukusapoti kama bado haujaanza na haja kuona ukiwa serious. Ndio maana kwa Kiswahili tuna neno nzuri sana, tunasema kukuunga mkono. Maana yake wewe tayari unao mkono mwingine, tunakuunga ule ulionao. Kwa kama wa kwako huonekani, hamna namna ya mtu kukusaidia au kusupport zaidi. Kwa ni vizuri uanze ili uvutie watu ambao ni sahihi kwenye maono na ndoto ulionayo. Pili, inakusaidia kutest unachokiamini. Ushakutana na wale watu ambao wanasema mimi bwana, mimi na uwezo mkubwa sana kufanya biashara, mimi na uwezo mkubwa wa kuimba, mimi na uwezo mkubwa wa kufanya kitu fulani, mimi napenda sana kilimo na nikilima nitakuja kuwa mkulima mkubwa. Lazima uwe na muda wa kutest unachokiamini. Kuanza kuna kusaidia kujua nini kinafanya kazi na nini hakifanyi kazi. Kama usipoanza hautajua. Mwisho wake utakuwa tunajikusanya, unasema najiandaa, najiandaa. Umri unafika, siku unapojaribu kufanya unagundua kile ulichokuwa unakiamini it doesn't work at all. Hakifanyi kazi na muda wako ni mchache, umri umeshaenda, hauna muda wa kurekebisha. Ndio maana mmoja wa watu maarufu sana aliyekusema fail fast, fail kwa haraka, kwa sababu kuna faida kwenye kila failure unayokutana nayo. Unajifunza nini kinafanya kazi, nini hakifanyi kazi. Kwa hiyo unapoanza kufanya inakusaidia kujua kwamba kumbe lile wazo nililokuwa nafikiria litanifanya kuwa bilionea, kumbe sio kweli, halifanyi kazi na haliwezekani. Nitafute wazo lingine mapema, nitafute pesa kwa njia nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana uanze ili utest kile unachokiamini. Lakini cha tatu ni kwamba unapoanza inakupa hamasa ya kufanya zaidi. Kuna kitu kinaitwa self motivation. Self motivation haipatikani kwa kukaa chini kutafakari tu. Unapoanza kufanya, kama unafanya biashara, ukaona leo umepata faida 10,000, inakupa hamasa kwamba kumbe nikikazana nitapata 20,000. Kesho ukafanya ukapata 30,000, inakupa hamasa kwamba kumbe nikiongeza bidii nitapata kiwango kikubwa zaidi. Kesho kutwa unafanya unapata 50,000, inakupa hamasa. Sasa ile hamasa haitengenezwi tu kwa kukaa, inatengenezwa kutokana na matokeo ya kuanza. Kwa leo nimeimba, watu wamenifurahia. Kesho nimealikwa sehemu nyingine, inanipa hamasa. Leo nimerekodi video, watu wameangalia 200, lakini kesho nakuta wameongezeka, wamekuwa 500, inanipa hamasa. Kwa nini? Kwa sababu nilianza. Sasa wewe pia lazima uanze. Usipoanza maana yake haitakupa hamasa ya kuendelea kufanya. Na cha mwisho kabisa, cha nne, ni kwamba inakutofautisha na wengine. Unapoanza maana yake unakuwa umejitoa kwenye kundi la watu wanaofanya mambo kwa kufikirika. Kumbuka wazo lote ulilonalo wewe leo, kuna maelfu ya watu wanalo wazo na wamekuwa wakilizungumza. Kipaji chochote ulichonacho, kuna maelfu ya watu wana hicho kipaji. Uwezo na ujuzi ulionao, kuna maelfu ya watu wanao ujuzi. Sasa nyie kati yenu wote ambao mnacho hicho kitu, tutawatofautishaje? Yule anayeanza ndiye ambaye anachukuliwa yuko serious na anajitofautisha na wengine. Ndio maana kwenye maisha sio lazima mtu awe na kipaji kikubwa kuliko watu wengine ili afanikiwe. Wakati mwingine kinachomsaidia kufanikiwa ni kwa sababu alianza kabla wengine. Kuna wengine sio kwamba wana uwezo mkubwa sana kuliko wengine. Kinachomfanikisha ni kwa sababu alianza. Alipoanza tunasema aka stand out of the crowd, akajitofautisha na wengine. Alipojitofautisha na wengine, ghafla fursa zilipoanza kufunguka zikaanza kumwendea yeye, kwa sababu ndiye anaonekana ameanza. Au wengine ambao hawajaanza wanazikosa zile fursa. Kwa hiyo unapoanza inakutofautisha na wengine. Ndio maana tunasema hata kwenye soko Bidhaa zinavyouzwa, kuna bidhaa zinauzwa zaidi, zinapendwa zaidi, sio kwa sababu ni bora sana, ni kwa sababu tu walianza kuingia sokoni, na walivyoanza kuingia sokoni watu wakaziamini, wakazikubali, na sasa zimekamata soko. Hata mwingine anapokuja nyuma yake anapata shida kumtoa kwenye soko, kwa sababu tayari kwenye mind ya mtu alishaanza. Sijua wewe ni kitu gani pengine kimekusababisha ushindwe kuanza, na leo unachukua hatua gani baada ya kugundua faida hizi za kwanza? Tushauriane zaidi kupitia kwenye comment, na mimi nitafurahi sana kusikia kwako. See you at the top.